Maisha ya mama wa watoto watano aitwaye Rea Asimwe, mkazi wa kijiji cha Bugango wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera, yamekuwa ni ya kutangatanga kwa kipindi cha miezi 4 tangu anyang'anywe shamba lake na serikali ya kijiji. Imeelezwa kuwa shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 8 liligawiwa kwa wananchi kwa madai kuwa ni la mke mwenza ambaye alifukuzwa nchini akidaiwa sio raia wa Tanzania. Junior Mwemezi anatueleza zaidi.
Mama huyu ambaye kwa sasa anaishi na kuhifadhiwa na majirani zake baada ya nyumba yake kuteketezwa kwa moto na shamba lake kufyekwa na watu waliogawiwa shamba hilo na serikali ya kijiji kwa madai kuwa ilikuwa ni la mke mwenza ambaye alikuwa ni raia wa nchini Uganda pamoja na mume wake.
Shamba wakafyeka, akawagawia watu, nimesikia eti ni watu wanane, lakini majina ninayo manne, wengine siwafahamu, amewatoa kitongoji kingine sicho ambacho sicho hiki. Alafu ndo nikafuatilia, nikaenda mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani, wakanielekeza kwamba watashughulikia hilo swala lake.
Joshua Leonardina Allen Saverina ni wakazi wa kijiji cha Bugango wilayani Misenyi na ni kati ya majirani wa Rea Asimwe ambaye shamba lake liligawiwa kwa wananchi. Wanaeleza jinsi wanavyomfahamu mama huyo.
Jua sana na mume wake. Ili shamba lilikuwa ni la kwake, wakaamua kumnyang'anya kwamba yeye ni mhamiaji, na sisi tuzaliwe tulimkuta hapa na mume wake tukamkuta hapa. Sasa hivi yuko anateseka na watoto hawana chakula.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Spiriani Joheli amesema kuwa serikali ya kijiji iliwarejesha nchini kwao mme wa Lea na mke wake mkubwa kutokana na maelekezo ya uongozi wa wilaya ya Misenyi baada ya raia hao kuishi nchini kinyume cha sheria.
Tukaagizwa shamba hilo ligawiwe na watu wengine bure, lakini mashamba ya kwake yasiguswe. Mimi mwenyewe nilipofika shamba pale nilimuuliza mama mwenyewe, na yeye yuko hapa, kamuuliza tumeagizwa kwamba mashamba ya mke mwenza na mume wako.
Kwa hiyo kilipotokea baada ya Kalinda Leonidas kufukuzwa katika nchi yetu ni kwamba huyu Rea Asimwe akataka kuchukua loophole ya ile ardhi aliyoiacha bwana huyu, na sio bwana huyu, hiyo ardhi ilikuwa ya mke mkubwa ya Kalinda Leonidas.
Raia hao wawili wa Uganda ni kati ya wahamiaji haramu 32 waliokuwa wanamiliki ardhi kimakosa hekta 150 na ng'ombe takribani 3,000 waliondolewa nchini. Serikali iliamuru mashamba na makazi yao yateketezwe ili wasiweze kurejea nchini kwa kigezo cha kufuata mali hizo.
Pata habari wanajigawia kuna.
Junior Mwemes, Azam News, Kagera.
Rudia ulichokisema wakati tuko off air. Umesema kwamba
Nimesema kama shamba ni la mume wake si la kwake.
alafu wengine wamesema afu kwa hisia, hebu nataka nipate ile vibe ile ulikuwa nayo ile.
Ndio hivyo yani, kwa sasa kama shamba ni la mume wangu, si la kwangu.
Ehe. Ndio la kwako.
Sasa
Lakini pale afisa alisema kwamba ile shamba lilikuwa la mke mkubwa.
kuna maneno yanajichanganya tu hapo La mke huku, la mume na mke.
Ya changanya changanya. Huku afisa mwingine anasema la mke, huku mume na mke na mke na mke.
Kwa sababu ukishasema huyu la mume na mke mimi nilikuwa mke mdogo na mume wangu na mke mkubwa ndio shamba. Kwa hiyo ile shamba ni la familia.
La familia. Basi kama la mke si la mke mwenzake. La mke mwenza, ampe mke mwenza.
Basi kwa nini kuna time mimi nafikiri kuna kitu hakijakaa sawa.
Ah, kia Mungu. Da.
Kuna kitu hakijakaa sawa kwa sababu kama mume wake ana mkono kwenye hilo shamba, kwa nini asiachiwe huyu mama ambaye ana watoto na akaendelea kuendeleza familia yake?
Na watoto aendelee nayo. Na hata kama ni la mke, kwa nini asiwachie mke mwenza? Kwa sababu ana watoto ambao ni damu ya mumewe.
Na mumewe na mke mkubwa ndo wamefukuzwa.
Wamefukuzwa.
Kwa sababu na yeye si raia, basi apewe. Si amegawiwa bure yale.
Apewe yeye.
Sasa
Na kama wamekuwa wamegawa, kwa nini hawajamjumuisha yeye?
na kama nyumba ilikuwepo, kwanza kama nyumba ilikuwepo, yule si alikuwa mwanafamilia lakini Mtanzania, kwa nini asiachwe tu kwenye hizo nyumba?
Ndio. Hapo. Eti kwa sababu maafisa amesema kwamba wanaogopa wale sijui kauli tena kwenda kudai mali zao.
Mimi na maswali mengi ujue.
Yaani kwamba wale ambao wahamiaji wale
Hivi kweli uteketeze nyumba, uache nini mtoto, mama na watoto hawana pa kukaa, wanahifadhiwa sehemu, yani uteketeze kwa sababu unaogopa? Mbona mashamba hawakuyateketeza?
watarudi. Au mbona watoto hawajatekeleza?
Kwani hawawezi kurudi wale wakasema mashamba ya kwetu?
Kwa sababu ya watoto au wao watoto kwamba narudi kwa sababu ya watoto wangu.
Mimi naona kuna vitu havijakaa sawa hapo.